Mtazamaji, bila shaka umzima buheri wa afya. Bila shaka unafahamu kwamba inapofika muda na wakati kama huu ni wakati wa kipindi cha Books and Beyond, kipindi ambacho kinakukutanisha wewe na waandishi mbalimbali wa vitabu pamoja na mashairi. Katika siku ya leo utakuwa nami Hamisi Christopher. Basi nikusihi ushikane nami mkono kuanzia sasa mpaka tamati. Nikujuze, leo tumepata bahati ya kutembelewa na Mariagoreth Charles. Huyu ndio mgeni wetu katika siku hii ya leo. Ni mtunzi wa mashairi lakini pia ni mwanahabari huyu, bila kusahau aliwahi kuwa ni moja kati ya wanafunzi wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma SJMC ambayo iko chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwao ni kusihi uungane nasi kuanzia sasa mpaka tamati. Kubwa tunakwenda kuzungumzia leo ni kazi nzima ya ushairi ambayo Mariagoreth Charles anajihusisha nayo kwa sasa. Mariagoreth, tukushukuru kwa kufika na tunakukaribisha tena katika studio zetu za Mlimani TV tuweze kuzungumzia Books and Beyond, lakini hasa zaidi katika shughuli yako ya ushairi ambayo unaifanya. Karibu.
Asante sana, nashukuru.
Karibu. Lakini pia wewe hapa ni nyumbani, ni maeneo yako haya.
Hapa ni nyumbani, hapa ni nyumbani, ujuzi wa kufanya kwenye vyombo vya habari na kutumia vyombo vya habari nimechukua hapa hapa Mlimani TV kwa karibia miaka 4. Nimesoma hapa, kwa hiyo nimerudi nyumbani. Asante sana.
Basi karibu sana. Katika lile ambalo tunakwenda kulizungumzia sasa, kazi ya ushairi nzima ambayo wewe unaifanya.
Nashukuru.
Lakini kwa nini uliamua zaidi kujikita kwenye utunzi wa mashairi na sio kuamua labda kujikita kama kwenye vitabu hivi ama vitu vingine vya kiuandishi kama? Kwa nini ilikuwa zaidi ushairi?
Kwa nini ilikuwa ushairi?
Mm.
Kwa sababu siwezi kusema kwamba labda sina mpango wa kuandika kitabu au sitoandika kitabu, lakini ushairi umekuja kwa wepesi sana kwangu katika akili yangu kuuandika, kwa sababu ni kitu ambacho nilianza kuandika shairi moja moja tangu nikiwa mdogo, nadhani umri wa miaka 10 au 11.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo hapo ndo nilianza, ndo nilitambulishwa kwenye ulimwengu wa ushairi, lakini pia ndo nikaanza kuyaandika japo kidogo kidogo kwa namna ambayo sio rasmi mpaka ilipofika wakati ambapo naandika kwa namna rasmi. Kwa hiyo nikaona kwamba ushairi ndio namna ambayo inaweza ikanirahisishia mimi, kwa sababu nimeanza kuifanya nina muda mrefu kidogo kuliko nisubirie mpaka nitoe kitabu.
Mm.
Ninaweza nikaandika shairi moja moja kwa ajili ya kuleta mabadiliko katika jamii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimeanza na shairi moja ambalo ni kati ya mashairi ambayo nimeshaweka katika umma sasa hivi. Nikaanza na shairi moja ambalo nililiita Dear Future Daughter, Dear Future Daughter.
Mm.
Alafu shairi lingine ndo hili la sasa hivi ambalo nimeliweka katika umma ambalo ni Things We Do for Marriage.
Mm.
Kwa hiyo nimeona ni namna ambayo kwa sababu ninaweza nikazungumza mashairi yangu, siwezi kujisifu kwamba naweza kuyagani kwa sababu kuna namna tofauti ya kugani mashairi.
Ndio. Mm.
Lakini ninaweza nikazungumza kwa namna ya kipekee na nikafikisha ujumbe ambao unaleta mabadiliko kwa jamii kuliko kusubiria nifanye kitabu ambacho ni kikubwa.
Ndio.
Lakini pia mimi nimesomea masuala ya mawasiliano.
Mm.
Kwa hiyo katika masuala ya mawasiliano nimesomea mawasiliano kwa umma.
Kwa umma. Mm.
Ukiwa unajifunza mawasiliano kwa umma, unajifunza kuna namna mbalimbali za kuwasiliana kwa umma.
Mm.
Kuna namna ya kutumia vitabu, kuna namna ya kutumia magazeti, kuna namna ya kutumia television.
Mm.
Kwa hiyo na kila namna ina nguvu yake na uzito wake na inategemea na watu unaolenga kuwafikia.
Mm.
Kwa hiyo kwa namna niliyoanza nikaona kwa sababu siwezi kuchapisha kitabu sasa hivi, lakini nikitoa shairi ninalolitamka ambalo lina muundo wa picha itaongeza nguvu zaidi na watu wataweza kuelewa ujumbe na kuweza kuleta mabadiliko katika jamii.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndo namna ambayo nimeona bora kuanza na ushairi, lakini baadaye labda nitakuja kuyaweka pamoja ya mashairi na kutengeneza kitabu cha mashairi.
Ndio. Kitabu. Ndio.
Ndio, huo ndo mpango nilionao. Bado ninaandika kidogo kidogo, lakini unajua hasa waandishi wa sanaa huwa mara nyingi hawaridhiki na kazi yao. Kwa hiyo unaweza ukaandika kwa na kazi lakini unaangalia unaona hii bado. Kwa hiyo labda hapo mbeleni ninaweza nikawa na kitabu changu pia.
Kaandika. Ndio. Tunafahamu ushairi ni moja kati ya tanzu za sanaa, lakini pia ukizungumzia zaidi ushairi ni kama ni yale mawazo yaliyo katika fikra za binadamu ama hisia zake. Wakati wewe unavyojiona mpaka hapo ulipofika, unahisi hisia zako zaidi zinaangukia katika utunzi wa mashairi yapi hasa? Maana kuna wengine akikaa mawazo yake atunge ya kimapenzi mapenzi, mwingine hisia zake zinaanguka kwenye mambo ya kisiasa ile.
Wewe unaona kabisa hisia zako zinaangukia katika maeneo gani hasa katika utungaji wako?
Mimi kwa kweli hisia zangu zinaanguka kwenye masuala ambayo ya kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Kwa sababu mimi ukiniangalia hata historia yangu huko nyuma nimekuwa niko katika upande wa harakati, mtu ambaye napenda kuleta mabadiliko katika jamii. Ingawa nitafanya kazi huku na kule, lakini lengo langu kubwa ninalolifanya ukiliangalia ni kuleta mabadiliko chanya. Kwa hiyo zaidi huko ndiko ninakoelekea. Kwa hiyo hisia zangu ni kwa sababu ninaguswa na vitu mbalimbali.
Ndio.
Nikikaa na mtu akanielezea namna gani labda amepata tatizo la kupata ajira, ninajikuta ile tatizo nimelivaa limekuwa kama langu, ninajikuta ninachukua ile hisia, ninajikuta ninaliandikia.
Ndio. Ndio.
Nikikaa na mtu labda anaelezea kuhusiana na kupigwa na mumewe, ninajikuta kile kitu ninakivaa, kinanikwaza, ninatamani hicho kitu kibadilike, ninakiandikia. Kwa hiyo nina mashairi mbalimbali ambayo nimeandika, sio tu kusikia kutoka kwa watu na yale ninayoyaona kwenye jamii, lakini saa nyingine unasoma kitabu afu unaangalia unaona hichi kitu kiko katika jamii yangu. Kwa hiyo ninaona kwa nini nisikiandikie, lakini ndio hivyo, kama unavyojua ushairi nilioanza kuufanya wa kutoa video, ili utoe video inagharimu hela nyingi na inagharimu muda mpaka uweze kutoa kitu kizuri.
Ndio, ndio. Muda pia.
Kwa hiyo unakuta ninayo, lakini mpaka nikienda kuyasema katika majukwaa mbalimbali, lakini video zake unakuta zinachelewa. Ni kama hii niliyoitoa sasa hivi ni shairi ambayo niliandika mwaka 2016, lakini nimekuja kulitoa mwaka 2019, miaka mitatu baadaye, kwa sababu unakuta kile unachokiona kichwani usipokitengeneza vizuri katika video unashindwa kuwasilisha ujumbe unaotaka.
Kama mitatu baadaye.
Kwa hiyo ndio namna hiyo.
Nimeshtuka kidogo, umenitajia hapo baadhi ya majina ya mashairi yako ambao moja umesema umeweza kuweka kwa umma, moja umesema Things We Do for Marriage, linaitwa Dear Future Doctor.
Na lingine ni Dear Future Daughter.
Ukiangalia yote katika lugha ya Kiingereza ama lugha ya kigeni, Watanzania sisi Waswahili kama unavyofahamu tunapenda Kiswahili, tunazungumza kama lugha yetu, lugha mama.
Ndio.
Kwa nini imekuwa hivyo ukaamua lugha ya Kiingereza? Huoni kwamba utashindwa kuifikia hadhira kubwa ama nini hasa kilikusukuma kutumia Kiingereza?
Hiyo ni changamoto ambayo inatokeaga katika sanaa. Ukiwa unafanya kazi ya sanaa hasa katika swala la lugha, sio kwamba sijui Kiswahili.
Ndio.
Nimesoma shule ya msingi ambayo nafundishwa kwa Kiswahili na nyumbani kwetu tunaongea Kiswahili muda wote, na hapa ninakizungumza Kiswahili na nakijua vyema.
Na hapa unakizungumza Kiswahili.
Lakini ikija kwenye ile lugha ya sanaa, nikajikuta kwamba ninaweza kuandika ndio Kiingereza na Kiswahili vyote kwa pamoja.
Ndio.
Lakini nikija kwenye upande wa kuzungumza shairi la Kiswahili, bado kichwani mwangu ninajikosoa kwamba sizungumzi vyema. Sio kwamba naongea kwamba Kiingereza nakiongea vizuri, hapana.
Ndio.
Kiswahili nahisi kuna watu kuna namna ambavyo ushairi wa Kiswahili umejiwekea picha yake. Tuseme sijui kama umejibrand, tunaweza kusema kiasi kwamba mtu ukianza tu kuzungumza unahisi labda nakosea au hii namna watu wataielewa. Hiyo ni namna ya kwanza. Namna ya pili ni lugha yenyewe ya sanaa. Lugha ya sanaa ili uweze kuiandikia vyema na ukapata amani moyoni, uwe unajua usanaa wa lugha yenyewe. Sasa kwa bahati mbaya nimejikuta kwamba ninajua usanaa wa mashairi huru ya Kiingereza zaidi kuliko usanaa wa mashairi huru ya Kiswahili zaidi. Kwa hiyo ninajikuta ninaandika kwa lugha ya Kiingereza. Nikishaliandika kwa lugha ya Kiingereza, ndo ninaanza sasa kuliwazia sanaa yake, kulitafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Nimejaribu kuandika machache ya Kiswahili, lakini bado nikiangalia ninayo kama mashairi 6 ya Kiswahili, lakini nikiangalia roho yangu naona bado nahitaji mtu ambaye anakijua, ambaye anajua sanaa ya lugha ya Kiswahili vizuri, anisaidie kuyasoma na kuyahariri. Kwa hiyo ninakuwa mimi bado sijaridhika nayo, lakini nikiandika la Kiingereza ni rahisi, ninakuwa rahisi mimi kujiridhisha haraka kuliko la Kiswahili.
Ndio.
Kwa hiyo ndo namna hiyo. Lakini ninachokifanya ni kwamba la Dear Future Daughter sikuweka tafsiri yake ya Kiswahili. Lakini Things We Do for Marriage nimeweka tafsiri yake ya Kiswahili. Kwa hiyo ukiliangalia shairi lenyewe, wakati nikiongea Kiingereza kuna tafsiri ya Kiswahili, wakati watu ambao nimewafanyia mahojiano ambao wamepitia masuala ya ukeketaji au wamekimbia ukeketaji, au wazee wa mila au ngariba wanavyoongea kwa Kiswahili, nimeweka tafsiri ya Kiingereza ili niweze kuwafikia wote wanaoongea kwa Kiswahili na wanaoongea kwa Kiingereza.
Ya Kiingereza. Kwa Kiingereza.
Na nashukuru Mungu, mamangu mzazi hajui Kiingereza, lakini na yeye pia ndo mtu ambaye namuwaza kichwani nikiwa natengeneza mashairi, kwa sababu atajivunia pia akielewa ninachokiandika. Kwa hiyo na yeye ameweza kuangalia video, ameielewa. Kwa hiyo nahisi kwamba watu wengi wakiweza kuiangalia ambao hawajui Kiingereza na wenyewe wanaweza wakaelewa vile vile.
Tunafahamu sasa tayari kwamba una hadhira fulani hivi, labda watu wanakufuatilia kama hivyo.
Ndio.
Tukibakia bado katika swala hapo hapo la lugha, hawajawahi kutoa malalamiko labda maneno lolote kuhusu lugha ambayo unaitumia labda hawaelewi?
Aha. Kusema kweli, kwa mfano hili shairi la Dear Future Daughter niliambiwa, nilipewa mrejesho kwamba tafadhali tunaomba uweke na Kiswahili. Na liliniumiza sana, kama nilivyokuambia mamangu mimi hazungumzi Kiingereza.
Ndio.
Kwa sababu na yeye nadhani alielewa vitu vichache, kwa sababu anakielewa kidogo lakini hakizungumzi wala kukielewa kiundani. Kwa hiyo nilitamani kwamba ule uchungu niliusikia mimi binafsi kwanza, na pia niliweza kupata mrejesho. Ndio maana ilivyokuja hili la sasa hivi na yanayoendelea, ninataka kwamba ni lazima kuwepo kuna Kiingereza na Kiswahili, kwa sababu hata mabadiliko ninayoyataka yanatakiwa yawafikie wote.
Ndio.
Ukiongelea masuala ya ukeketaji, ukienda nchi za tuseme Switzerland, wameweka sheria ya kupinga ukeketaji, na ni kwa sababu ukeketaji unatokea, unaweza usifanyike pale pale Switzerland, lakini mtu anamsafirisha mtoto wake, anampeleka nchi nyingine ambao anafanya hivyo, tuseme anamleta nchi nyingine ya Afrika au ya Uarabuni ambao anafanya hivyo, anamkeketa afu anamrudisha nchini kwake. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanatakiwa watu wote wanaojua Kiingereza, wanaojua Kiswahili, na Mwenyezi Mungu akijalia watu wakijitolea kulitafsiri kwa lugha zingine pia, labda Kiarabu au nini, ruksa kabisa iwafikie watu mbalimbali.
Itakuwa rahisi.
Ndio.
Sawa. Mtazamaji, ni Mariagoreth Chazi huyo mtunzi wa mashairi, tukizungumza naye hapa katika mada inayozungumzia ushairi kubwa zaidi. Tukija hapa tunazungumzia naye kuhusu kitu kipi ambacho umetunga sasa, Things We Do for Marriage. Things We Do for Marriage ndio shairi lako sasa, na umesema maudhui yake sana sana humo ndani ni ukeketaji. Tungepata kidogo tujue katika Things for Marriage kuna nini?
Okay, things we do for marriage, ukeketaji tunayofanya kwa ajili ya ndoa.
Things We Do for Marriage.
Ili shairi wakati nimelitunga sikujua kabisa niliiteje. Nilikosa kabisa jina. Nikaenda kwenye kikundi changu cha washairi nikaambia nimeandika ili shairi, je, niliiteje? Kuna mwanadada mshairi mzuri tu anaitwa Lydia Kasese. Nikampa option mbili za namna ya kuliita. Akachagua hiyo ya pili akasema Things We Do for Marriage. Na kuanzia hapo ilikuwa mwaka 2016 na ndo nikaliita hivyo mpaka sasa hivi.
Ndio.
Lakini 2017 kama sijakosea. Ndio. Lakini kwa nini Things We Do for Marriage ilikuwa ni kama moja ya chaguo la majina ya hilo shairi? Wakina mama tumewekwa katika jamii, tuko katika jamii lakini tumewekewa picha kwamba kuna maswala tunatakiwa tuyafanikishe maishani, na hayo maswala ni mafanikio.
Ndio.
Na hayo maswala ndio yanasema hadhi yako wewe katika jamii ni nani.
Hadhi yako.
Kuolewa ni jambo moja. Mimi sijaolewa mpaka sasa hivi na sioni kama imenipunguzia chochote.
Ndio.
Lakini sisemi kwamba kuolewa ni jambo baya, lakini sisemi kwamba ni kitu ambacho ni lazima mtu uweze kufunganishwa na ndoa ili uweze kuonekana ni binadamu. Kwa hiyo kuna jamii ambazo ili mwanamke aweze kuolewa, ingawa watu wanajaribu kutoka nje ya hiyo picha kwamba sio tu kwa ajili ya wanawake hawakeketwi tu kwa ajili ya kuolewa, lakini ukienda kwenye chimbuko lake, kukeketwa ni kitu ambacho kinafanywa, sababu yake imeanzia kwa mwanaume na inaishia kwa mwanaume, na haimfaidishi mwanamke katika wakati wowote ule, kasoro labda yule ngariba ambaye mila zinamlazimisha awe ngariba mpaka na yeye inafika wakati ile ndio inakuwa sehemu yake ya kupata kipato kidogo.
Kwa ndani.
Kwa hiyo ndo hicho kipato ndo labda unaweza ukasema ngariba ndo anachokipata. Lakini tukisema kwamba kwa nini wanafanya hivyo kwa ajili ya jamii, nilibahatika kufanya utafiti katika ile interview, na kuna mzee wa mila nimemhoji, amekuwa mzee wa mila kwa miaka mingi sana.
Ndio.
Kutokana na maelezo yake, wazee wa mila, wazee ndio wanaotunga mila katika jamii. Katika jamii zile wanazotunga mila, wanatunga mila ambayo itamfanya mtoto wa kike kwanza aweze kutulia katika ndoa yake.
Na katika yale maungo ya mwanamke, eneo wanaloliondoa ukeketaji ni kuondoa aidha kidogo au eneo lote la nje la maumbile ya ndani ya mwanamke, yaani sehemu ya uke, kuiondoa yote au kidogo.
Ndio.
Hiyo sehemu inayoondolewa kidogo ndio sehemu inayomfanya mwanamke aweze kuwepo na hisia ya kutaka kufanya mapenzi au kufanya tendo la ndoa.
Tendo la ndoa.
Kwa hiyo akiondolewa kidogo au yote inamuathiri kukosa hisia. Kwa hiyo huyu mwanaume anajua kabisa kwamba mimi nikienda katika shughuli zangu za ufugaji, nikaondoka wiki nzima natafuta malisho ya ng'ombe wangu, nikirudi najua mke wangu hana hamu na mtu yoyote.
Hawezi kunisaliti.
Hawezi kunisaliti, hata akili yake ikimtuma nisaliti, lakini hawezi kulala na mtu yoyote. Hiyo ni inafanya nini? Inafanya mwanamke siku zote za maisha yake awe anabakwa na mume wake ambaye anaishi naye, kwa sababu siku zote hatotamani lile tendo, kwa sababu linamuumiza kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo hizi mila zilianzishwa ili kumfanya mwanamke atulie katika ndoa yake, na akisha keketwa katika jamii nyingi inakopo ndo kama kumtambulisha katika jamii kwamba jamani, mnaweza mkaleta mahari, huyu mtoto yuko tayari kwa ajili ya kuolewa. Lakini ukienda katika sehemu zingine wanakuambia tunataka huyu mwanamke awe jasiri. Ukimkeketa anakuwa jasiri, anaweza kulinda nyumba. Lakini kwa tafiti niliyofanya na kuuliza watu walioathirika kwa kukeketwa, wanakuambia kwamba ile kitu inawaathiri kisaikolojia, wanakuwa kwa Kiingereza wanasema aggressive. Kwa hiyo wanakuwa wana hasira, wakali wakali, lakini kutokana na psychological effect, na sio kwamba wanapenda kuwa hivyo.
Wakali wakali. Kwa hivyo.
Kwa hiyo ukiangalia huyu mwanamke inafika wakati kuna wengine niliowahoji, anaona anajipeleka yeye mwenyewe kukeketwa ili aweze kuolewa, afanyiwe sherehe kwa sababu sherehe ni kubwa, aweze kuolewa. Kwa ukiangalia kila kitu kinarudi kwa nani? Kumridhisha mwanaume, ni atulie kwa mke wake na vitu vyote hivyo. Mwanamama asipompeleka mtoto wake kukeketwa, jamii inamtenga. Imefika wakati katika baadhi ya jamii, huyu mwanamama, yani mtu yoyote ambaye hajakeketwa katika ile jamii anaonekana kama labda mchafu. Kwamba yani wewe ni mchafu, yani kwamba ile, lakini umbile la mwanamke hilo sio eneo chafu. Ni sawa na mwanaume useme umuondoe maumbile yake yote. Kwa hiyo ndio hivyo, inawaathiri katika masuala mengi mbalimbali. Lakini kwa nini nimesema things we do for marriage? Ni kwa sababu ni kitendo ambacho kinafanywa zaidi kwa ajili ya kumridhisha mwanaume haswa katika ndoa, lakini kinamuathiri mwanamke na hakina faida yoyote. Ukiangalia madhara yake, madhara la kwanza nimeshalisema, mwanamke anapoteza kabisa hamu ya tendo la ndoa ambayo ni haki yake. Ni haki yake kama ilivyo kwa mwanamume. Lakini pia kutokana na aina ya ukeketaji athari zinatofautiana, ila inaweza ikamuathiri vile anavyokatwa na makovu anayoyapata, akapata magonjwa mbalimbali, sio magonjwa ya zinaa, lakini anaweza apata magonjwa aina mbalimbali. Kumbuka hiyo ndo sehemu ya kutolea haja ndogo.
Ndio.
Sehemu ya kutolea haja ndogo inaweza pia ikaathirika kutokana na hiyo namna. Wengine akisha, katika shairi langu unasikia kwamba they picked its beauty and stitched its petals. Wengine akisha katwa hivyo, wanavuta pande zote mbili, wanazishona na kubakiza sehemu ndogo ambayo inaweza ikaingia kijiti, kichwa cha kijiti cha kiberiti tu. Huu mwanamke akija kuanza kupata hedhi itatokaje? Kwa hiyo unakuta inabaki ndani inamsababishia madhara. Akija kupata ujauzito, mtoto atatokaje? Inakuwa ni changamoto kwenye kujifungua. Mwisho wa siku anachanika sana na anamwagika damu sana. Kwa hiyo inaweza inasababisha matatizo mengi kimwili na kisaikolojia katika jamii.
Sawa. Umeonekana sana kuguswa na swala hili. Ukiangalia kwenye Things We Do for Marriage, umeelezea yani katika mawanda yake ambayo mtazamaji bila shaka atakuwa amefahamu. Sasa tunajua kwamba hili ni tatizo, ndio maana ukaamua sasa uweze kulizungumzia kwa watu. Unafanya vipi iweze maudhui haya ambayo yako katika hili shairi iweze kufikia sasa katika zile jamii ambazo kule tunasema ndo kuna waathirika zaidi, katika hizo jamii ambazo tayari umeshazipitia, umezungumza na watu mbalimbali. Unafanya vipi Things We Do for Marriage iweze kuwafikia, waweze kufahamu mambo ya ukeketaji yaliyomo humo, madhara mengine na mengine katika zile jamii ambazo zinashughulika zaidi na swala hili?
Kwa sasa hivi kutokana na kutokuwa na kipato cha kutosha kuweza kufikia jamii mbalimbali, kwa sababu ukiangalia kwa Tanzania, ukiangalia mikoa ambayo ina ukeketaji kutokana na mashirika mbalimbali yanavyotoa ripoti yake, ni karibia nchi nzima, lakini ukubwa wa tatizo unatofautiana. Unakuta labda Mara, Manyara, Singida, Dodoma, lakini ukiangalia kwa asilimia imesambaa kila mahali mpaka Zanzibar. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi nilichokianza, nimeanza kidogo kidogo. Ni huu utafiti niliofanya na documentary niliyoiandaa imejikita zaidi katika eneo hili la Dar es Salaam ambapo ukeketaji uko kwa hali ya juu, ambalo liko maeneo ya Kitunda. Ambapo huko ndo nimeenda kufanya hii documentary na kufanya mahojiano. Kwa hiyo lengo langu ni kuirudisha tena hii documentary. Nimeshaifikishia, nilipitia organization ambayo naomba kabisa niwashukuru sana, ambao ni kituo cha Sauti ya Jamii Kipunguni. Hii organization ilifanya kazi nzuri sana, ndo yenyewe iko katika hiyo jamii. Hiyo jamii ina watu ambao wanafanya ukeketaji kwa kiwango cha juu sana, na wako hapa Dar es Salaam sio mbali, na inafanya kuwaokoa watoto wa kike wasikubali kukeketwa, lakini pia kusaidia wale waliokeketwa kisaikolojia, na inashirikiana na shirika la TGNP mara nyingi na mashirika mengine ili kuweza kusaidia hii jamii na kuweza kuwasaidia waweze kujikomboa wale ambao labda wapo naona kama namna ya ukeketaji ndio namna ya kujiingizia kipato, wafanye shughuli zingine waweze kujiingizia kipato. Kwa hiyo nimeshawarudishia hii video kwamba wanaweza wakaitumia katika shughuli zao za pale na kuelimisha jamii kwa pale. Kwa hiyo wana haki ya kutumia hii video kila sehemu wanapoenda kuweza kuonyesha, kwa sababu shuhuda, uzuri ni kwamba shuhuda zinatoka katika jamii yao, wazee wa mila wanatoka katika jamii yao, ngariba wako mle mle katika jamii yao, na pale ndo ukeketaji unafanyika kila baada ya miaka 2, utadhani wako kijijini kwao, jinsi utamaduni unavyofanyika, na naamini kabisa kwamba hii video itaenda kuwasaidia.
Tutaenda kuwasaidia.
Ndio, lakini huko mbeleni Mwenyezi Mungu akisaidia, naweza ikawepo labda ni zaidi ya hii video. Masuala yote ni kuweza kupata kipato, lakini tunasema ili kuleta mabadiliko, anza pale ulipo.
Anza na kidogo, usikusubiri kikubwa.
Ndio. Ndio.
Mtazamaji, ni Books and Beyond ndo mambo yake hayo, ambayo ni kipindi ambacho kinahusu waandishi mbalimbali wa vitabu, lakini pia tunapata bahati ya kualika waandishi wa mashairi na kazi mbalimbali za sanaa, ili mradi tu kuhusu mambo ya kiuandishi. Tuko na Mariagoreth Charles tukizungumza naye hapa kuhusu mambo kadha wa kadha kuhusu kazi yake nzima ya ushairi ambayo anaifanya. Ushairi kukuta katika njia ya video nadra sana, nadra. Na kama hivyo umefanya kama makala makala, lakini ni ushairi umeamua kufanya katika njia ya ushairi. Wazo hili lilikuja vipi hasa kufanya kazi yako ya ushairi kwa njia ya video?
Wazo la kufanya ushairi kwa njia ya video, ninapenda sana kutengeneza documentaries, lakini kutengeneza documentaries kama unavyojua ni gharama kubwa sana.
Gharama.
Lakini ukiwepo na mimi kama mtu ambaye nimesomea mawasiliano, nikaona kwamba ukiwepo unasoma mawasiliano na kama uko katika kitengo cha mawasiliano, tunasemaga kwamba TV ina nguvu sana kwa sababu ina mchanganyiko wa sauti na picha.
Sauti na picha, ndio.
Kwa hiyo nikaona kwamba kwa nini nisitumie sauti na picha kuweza kuleta huo mchanganyiko. Picha nifanye nini? Picha nifanye interview, nifanye kama documentary, lakini niweke sauti yangu pia ya ushairi. Lakini likawepo halikuwa jambo rahisi, ikawepo nakatisha tamaa kwa sababu mpaka kuja kuwapata wahusika wenyewe kuwafanyia shughuli na kuipata ile hali halisi ya masuala ya ukeketaji, je, ninafanyaje ili niweze kuipata ile hali halisi. Kwa hiyo nikawaza katika, ni mtazamaji wa vipindi vingi vya documentary, kuna docudrama. Nikasema okay, basi mimi naweza nikafanya interview, nikawauliza hawa watu, wakanipa uhalisia wao, kwa sababu siwezi nikapata vitendo vya ukeketaji, mimi mwenyewe nifanye uigizaji wa huo ukeketaji kwa namna nitakavyoweza, nijaribu kuigiza kwa namna nitakavyoweza, na madhara yake nijaribu kuigiza vitu nitakavyoweza, niweze kuleta kitu ambacho ni kama docu-poetry.
Ndio. Ndio.
Ni documentary iliyochanganyika na ushairi.
Na ushairi ndani.
Lakini pia nikafanya tafiti kwamba unajua kitu chochote kile mtu unafanya tafiti, je, hichi kitu mwanzoni unasema hivi kweli kitakaa vizuri, kitaingiana?
Sitokuwa mtu hataona kama ninamkatakata nikiingiza ushairi kidogo na interview kidogo. Nikafanya utafiti nikakuta kuna wanamuziki ambao wanafanya muziki afu katikati wanaingiza watu wanaongea.
Mhm.
Nikaona okay, kumbe hichi kitu ninachokiwaza huko duniani tayari kipo kinafanyika na naweza nikakifanya.
Kipo.
Kwa hiyo nikatafuta kampuni nzuri ndo nikafanya nayo, nikaona ni kitu ambacho kinaweza kufanyika, lakini hata mpaka wakati inafanyiwa editing, ilifika wakati nilipata wasiwasi kwamba hivi kweli itaingia pamoja, kwa sababu mtu ukiongea maneno mawili, sentensi mbili za ushairi, afu ukaingia sentensi tatu za interview, mtu hataona kama unamkata nani attention yake.
Mm.
Ilinitia wakati mgumu, lakini baadaye mpaka inaisha ndo nikaona okay, kweli hichi kitu kimekaa vizuri, labda ngoja nione watu watakavyokipokea. Na nashukuru Mungu shairi limepokelewa vizuri sana na watu wengi sana wamependa ule mchanganyiko, kiasi kwamba naogopa kwamba labda nikija tena wakati mwingine watu wataona style ile ile, lakini sijui nifanyeje tena wakati mwingine nikija.
Mm.
Kwa hiyo imekuwa nzuri sana.
Nimepata bahati kupitia kidogo katika Things We Do for Marriage. Nimeona wakati unazungumza unaghani, tuseme ulikuwa unaghani kwa hisia sana, yani kwa hisia hata mtu akitazama, yani limekugusa, inaonekana imekugusa. Zilikuwaje zile hisia katika Things We Do for Marriage?
Asante. Mimi ni mtu ambaye nimefanya sanaa ya majukwaani nikiwa mdogo mara nyingi sana, na nadhani mara chache nikiwa shule ya sekondari na mara kidogo hapa chuo.
Mm.
Kuna utafiti tulienda kufanya Kigoma ambao ilibidi tufanye Theater for Community Development, ambapo na penyewe nilifanya sanaa ya jukwaani kidogo, uigizaji.
Mm.
Kwa hiyo nikawepo kuna masuala ambayo ninayajua ya msingi ya namna ya kuleta hisia na kuzitumia, lakini sio mwigizaji mzuri kwenye kamera, ni mzuri zaidi wa jukwaani.
Ndio.
Lakini kwa wakati ninaligani lile shairi, zaidi haikuwa ni uigizaji. Ingawa na declare kwamba ninajua misingi ya uigizaji. Nilijaribu kuivaa pale misingi ya uigizaji, lakini haikuja.
Ndio.
Ukiangalia shairi sijatoa chozi na naongea kama nalia kwenye sauti niliyoirekodi studio.
Mhm. Ndio.
Nilijaribu kuigiza kulia, lakini mimi ni mwepesi wa kulia kwenye maigizo, lakini machozi hayakutoka.
Kutoka.
Kilichokuwepo pale zilikuwepo ni hisia za kweli kiasi kwamba sikuweza hata kulia. Kwa sababu nilikuwa nimeangalia picha nyingi sana za watu waliokeketwa. Nimesikiliza wale wakina mama waliokuwa wakinieleza jinsi walivyokeketwa. Ilifika wakati wananihoji kama ningekuwepo na zile footage, miguu nilikuwa nakunja nne mpaka najiminya, siwezi kusikiliza zaidi jinsi wanachokiongea kwa sababu ya zile hisia.
Wanachokiongea.
Kwa hiyo nilijikuta pale ninavyoongea, nilijikuta zimekuja hisia za kweli bila kuigiza. Na wakati uko studio unakuta unarudia kama mara nyingi zaidi, unazidi kurudia.
Ndio.
Kwa jinsi unavyozidi kurudia, unakuta hamna kupumzika kusema unarudia. Ni kwamba ukisema mara kwanza unaendelea kurudia, unaendelea kurudia, unaendelea kurudia. Kwa jinsi unavyoendelea kulisema ndo linaingia kichwani, ndo unakumbuka zile story ulizokuwa unaambiwa, ndo hayo maneno unayoyasema sasa ule unajiweka katika, una empathize nao, unajiweka katika viatu vyao. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilinikuta. Kwa hiyo ningeweza kufanya uigizaji na hisi ningeweza kulia vizuri, lakini nilishindwa, nilijikuta nimeingia katika viatu vya wale watu na sikuweza kuconcentrate kwenye kutoa hisia.
Ilishindikana.
Ndio maana kuna wakati mwingine na editing imesaidia, kwa sababu kuna wakati mwingine nilikuwa nashindwa kabisa kusema maneno kwa sababu najihisi kama kupaliwa na hisia za ule ukeketaji ambao niliusikia na kuusoma.
Mm. Usoma. Sawa. Tukiwa tunamalizia, tukijumuisha lugha ya Kiingereza, tukijumuisha hizo hisia ambazo zipo katika Things We Do for Marriage ambazo umeweza kuzionyesha, tukijumuisha mambo mbalimbali ambayo tumezungumza, unahisi mtu akitazama ule ushairi ambao umeweza kuughani kwa namna moja ama nyingine katika jamii mbalimbali, mtu fikra zake zilikuwa kesho nikamkekete mwanangu, kesho nikamkekete mdogo wangu wa kike, kesho nikafanya hivi. Unahisi akitazama inaweza likamfanya yeye akabadilisha hisia zake ama maamuzi yake kama hayo? Maana yake zaidi, Things We Do for Marriage unaitazama ikiwa inapelekea mabadiliko yapi hasa katika dhamira ambayo wewe umeilenga moja kwa moja?
Nikiwa naliandika shairi, Kuliandika nikiwaza kwamba litamsaidia mtu kuacha kukeketa. Nilisema tu labda nilete awareness.
Ndio.
Baada ya kulifanyia video, nikahisi labda litaweza kumbadilisha mtu.
Ndio.
Baada ya kuitoa ile video kwa umma, nimeamini kabisa kwamba mtu akilisikiliza hatofanya tena ukeketaji.
Ndio.
Kuna watu ambao ni wanaume ambao sikutegemea, nilidhani kwamba wanawake wengi wangeguswa na ile shairi, lakini unakuta ni mwanaume ananifuata ananiambia, hivi kumbe ukeketaji ndo uko hivi? Sikujua. Yaani ukeketaji ndo mbaya kiasi hiki. Ananiuliza, hebu niambie like wanakuwaje? Nina picha kwenye simu yangu, naambia unataka kuona picha? Ananiambia ndio nataka kuona picha. Nikimuonyesha kwanza hataki kabisa. Lakini ile shairi lenyewe mtu anakuja, unakuta mtu saa nyingine mpaka akisikiliza mpaka anasisimka. Sikutegemea itafika kiwango cha mtu kusikiliza mpaka asisimke. Sikujua kama itakamata hisia za watu hivyo, lakini kutokana na mwitikio nilioupata na watu wengine wananitumia message wanasema kwamba ili shairi ni emotional sana, limenigusa. Mwingine ananiambia kwa nini usifanye kitu kuhusiana na masuala ya ukeketaji? Kwa nini usianzishe shirika? Ili shairi naona linaleta mabadiliko sana, unaweza ukaitumia kuanzisha shirika, ingawa sijaweza kuanzisha shirika. Lakini watu wengi sana wanasema ili shairi linatakiwa lifikie watu wengi. Wananiambia hebu fanya liingie kwenye ma TV, fanya liingie, fanya lifikie watu, lipeleke mashuleni. Lakini ndio hivyo unakuta hauna resources, hauna rasilimali za kufikisha katika maeneo yote hayo. Kwa hiyo nimeona nimetumia tu huo mtandao kuweza kulirusha. Kwa hiyo ninavyoona, ninaona kwamba huenda likasaidia kuleta mabadiliko kutokana na hisia zilizokuwepo katika jamii, na ni matumaini yangu kwamba litasaidia kuleta mabadiliko. Na hata kama lisipobadilisha maisha ya watu wengi, basi likigusa hata maisha ya mtu mmoja, nitashukuru sana.
Unajua tumeanza kulizungumzia Things We Do for Marriage kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na mimi nimesema nimelitazama, lakini sasa mtazamaji pia anaweza kajiuliza amelitazama vipi, na yeye huenda kwa namna moja au nyingine inawezekana anatamani atazame Things We Do for Marriage, atalitazamia wapi? Huenda Mlimani TV tusilirushe, lakini akitaka yuko nyumbani kwenye gari na simu yake anatazama, atazame vipi?
Things We Do for Marriage, mtu anaweza akalitazama kupitia Google, akaandika tu Things We Do for Marriage, atapata option hiyo ya kuona Things We Do for Marriage.
Ndio.
Lakini pia akienda kwenye Instagram account yangu mcgoret2 au poetrica_, akienda pale kwenye bio yangu atapata link, ataibonyeza, atakuta Things We Do for Marriage. Kwa hiyo ataliangalia. Kwa hiyo naomba mtu yote ambaye anaongea lugha ya Kiswahili, mtu yote anayeongea lugha ya Kiingereza ajisikie huru kuliangalia hilo shairi. Na hata kama mtu anataka kulitafsiri kwa lugha nyingine yoyote ile, anakaribishwa, tutafanya kazi pamoja aweze kulitafsiri. Lengo ni kufikia watu wa aina mbalimbali.
Na maoni pia anaruhusiwa kutuma, lakini
Maoni pia yanakaribishwa, maoni ya aina yoyote yanakaribishwa, kwa sababu hii ni kazi kwa ajili ya kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Tuisaidie nchi yetu, tuisaidie dunia, sisi wenyewe ndio waleta mabadiliko. Kwa hiyo ili tuweze kuleta mabadiliko ni lazima tupeane maoni na kusaidiana kurekebishana ni wapi tunaweza tukafanya vyema.
Mtazamaji, huyo ni Mariagoreth Charles akiwa ni mgeni wetu katika siku hii ya leo katika Books and Beyond, tukizungumza naye katika mada ya ushairi kubwa zaidi, tukizungumzia shairi lake ambalo ameliita Things We Do for Marriage katika lugha hiyo ya Kiingereza, na ameweza kutujuza maeneo mbalimbali ambapo tunaweza tukapata shairi hilo na kuweza kulifahamu na kulitambua kwa undani kabisa. Mpaka kufikia hapo, kipindi cha Books and Beyond hakina la ziada kutoka hapa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikusihi wewe uendelee kutazama vipindi vinavyofuata kutoka hapa Mlimani TV. Nikushukuru kwa kufika, na mimi niende kumalizia, maana nilikuwa sijalimalizia. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa kufika, na siku nyingine tukikuhitaji ama ukiwa na shairi lingine, tafadhali fika hapa nyumbani.
Asante, nashukuru sana.
Aya, asante sana.
Aya, asante.
Aya.
Aya.